Mwamba ni hatari vibaya mno.
Meama.
Meama, ni moto wa kuotea mbali, kuna mabeki wataomba maji uwanjani kaka.
Ehe. Na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakichukua nafasi sana kwenye hiki kipindi kwa kuwa wachezaji ambao wanahusishwa ni wachezaji bora sana, wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia mchezaji kama Jonathan Sowa. Nipo na ndugu yangu hapa Yusufu Junior akijiita Yusufu Jeyara. Kwa namna ambavyo tukiwachambua ni wachezaji wa aina gani wakiwa wanaingia katika kikosi cha Simba. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tuwazungumza yote ya kimichezo. Bwana, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga.
Mambo yanaenda vizuri.
Mtihani umemaliza?
Mitihani inaendelea, haijawahi kuisha.
Mtihani
Na kama itaisha kwa kipindi kadhaa, lakini mitihani haiishi.
Bana,
Sio tu kwenye kusoma, hata kwenye maisha.
comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Yusufu, kama ulivyomsikia kuhusu kusoma ameweka hadharani. Bana Yusufu, wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Simba. Tuanzie na wachezaji ambao wanatokea Mamelodi Sundowns. Kuna kiungo namba 10 lakini pia kuna beki. Ni wachezaji wa aina gani? Tuanze kumchambua Meama, nambari 10 huyu ambaye taarifa zinasema tayari Simba wamekamilisha usajili wake. Kwako unasemaje?
Ya, kwangu mimi kwanza nafikiri ni kitu kizuri kwa Simba kufanya mabadiliko ya wachezaji kutoka South Africa, kwa maana Mamelodi Sundowns ambao nafikiri wameshatuonyesha kipindi kadhaa nini ambacho wako nacho, sio? Ukimtaja Maema ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri sana mbele ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kimesheheni wachezaji wengi ambao wana quality kubwa ya kutosha, lakini bado amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kutosha, na unaona nini ambacho amekuwa kikionyesha pale ambapo anapata nafasi. Nafikiri hapa ndo utakuja sasa faida ya Simba kuwa na kocha Fadlu Davids. Kwangu mimi naamini kama Simba amefanikisha kupata hawa wachezaji, basi kuna mkono pia wa Fadlu Davids. Yaani kuna namna ambavyo ametumia ukaribu wa Fabrice, kwa maana Fadlu Davids na wachezaji wa South Africa kuweza kuwashawishi kuja kwenye ligi yetu, kwa maana Fadlu ndo ametumika kuwa ngazi ya kuwaleta wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns.
Naomba urudie kauli tuiweke watu wenda wakatuelewa Yusufu kwamba
Kwa taarifa ambazo niko nazo mimi, mbali na kuwa Simba ndiye atakuwa akilipa hao wachezaji, lakini kufanikisha ili dili la kuwapata nyota wawili kutoka Mamelodi Sundowns, Fadlu ndo ametumika kama ngazi. Kwa sababu ili umtoe mchezaji Mamelodi Sundowns ama kumtoa kwenye ligi ya South Africa inahitaji umshawishi kweli kweli. Kwa hiyo kwa hapa Fadlu Davids alifanikiwa, na ndio maana narudi kwenye interview moja ya Ahmed Ally alikuwa anazungumza na Clown, nimemsikia akithibitisha hilo kwamba mmoja kati ya makocha ambao kwa msimu huu inawezekana wa Simba kana anajivunia ni Fadlu Davids. Kwenye usajili amekuwa bega kwa bega, yeye ametumia kauli ya mkono kwa mkono, hatua kwa hatua. Kwa maana kwenye usajili ambao unafanyika kuna asilimia kubwa sana ambazo Fadlu Davids pia amehusika. Kwa hiyo naamini kuanzia tu hapo Simba haiwezi kuleta wachezaji wa daraja la kawaida. Kama kocha mwenyewe ameingilia, ni ngumu sana kuleta wachezaji wa kawaida kaka.
Tumchambue Meama nambari 10 ndani ya Simba. Ni wazi Simba inaenda kunufaika na huyu mchezaji.
Ya, itanufaika kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani kwanza au utulivu wa kutosha, lakini kitu ambacho uko nacho ni ile speed ya kufika kwenye matukio kwa wakati, kitu ambacho Jean Charles Ahoua kama anamisi. Lakini uwezo wake pia wa kuweza kudribble, kwa maana anaweza akatoka na mpira kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine akiwa na uwezo wa kuficha na akafika sawa sawa na vile ambavyo anatarajia. Lakini kitu kingine, akiwa ndani ya uwanja lazima mabeki wahisi uwepo wake ndani ya uwanja, kwa maana ni mchezaji ambaye kushoto na kulia kote yuko vizuri, lakini uwezo pia wa kumpunguza mmoja kwa mmoja, kwa maana mmoja kwa mmoja ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa na huo ubunifu wa kutosha, sio tu kuweza kuwasumbua mabeki, lakini amekuwa pia mchezaji ambaye kuliona lango ni kitu cha kawaida kwake. Kwa hiyo kwanza naona kabisa hapa Simba ameenda kupata mbadala wa Jean Charles Ahoua, na inawezekana Jean Charles Ahoua asiwe chaguo la kwanza tunakoendea kwa huyu Maema.
Naomba urudie kauli kwamba
Kwa huyu Maema namna ambavyo nimemtazama, lakini namna ambavyo namjua akiwa Mamelodi Sundowns, Jean Charles Ahoua aanze kutafuta nafasi ya kucheza, lakini sio namba 10. Yule mwamba ni hatari vibaya mno.
Meama.
Meama, ni moto wa kuotea mbali, kuna mabeki wataomba maji uwanjani kaka.
Naomba urudie kauli yako kwamba kwa uchezaji wa Meama kuna
Yaani kwa namna ambavyo anacheza akiwa uwanjani, kuna mabeki wataomba maji kaka. Yaani magolikipa msimu mtawazungumza vibaya mno.
Yusuf. Kwa usajili wa Meama, kwa usajili wa Meama magolikipa.
Lawama zitakuwa nyingi kaka. Magolikipa wataomba maji uwanjani. Yaani mtawazungumza sana Kashuka kiwango, lakini lazima kwanza wakati unamlaumu kipa lazima upongeze kwanza jitihada za mchezaji huyo ambaye anamfanya kuonekana yeye kiwango kimeshuka. Maema ni hatari kaka.
Yusufu?
Ligi yetu tunakosa wachezaji kama Maema. Akishatua pale Simba, sio tu ligi kuu, kimataifa pia Simba atakuwa tishio vibaya mno.
Naomba urudie Maema akitua.
Kwa sababu pale kwanza unapata experience, anajua. Ameshacheza mechi nyingi kubwa, anajua.
Amecheza kombe la dunia la vilabu, ametoka huko.
Yes. Ameshakutana na National hali, yani ni mchezaji ambaye tayari amekomaa kifikra, sio kama wachezaji ambao wanakuja kuanza kuhitaji muda. Yule mchezaji ni hatari kaka. Maema.
Kwa ni miongoni
Imagine sasa una Maema alafu namba 9 pale ni jitu katili Jonathan Sowa.
Nini kitatokea?
Na waonea huruma mashabiki wa Simba wanalalamika mitandaoni. Kwa sababu tunakoendea sasa aibu watakuwa wanaona wao.
Yusufu, tuangalie kwa namna ambavyo usajili wa Simba. Tumemzungumzia Maema, lakini Jonathan Sowa pia anahusishwa. Hii taswira ni taswira ya aina gani kwa upande wa Simba? Ni wachezaji ambao wanahusishwa kwa haraka haraka, mimi na wewe tunajiuliza kwamba ni wachezaji wenye quality kubwa sana.
Simba amechoka matusi kaka. Ameshatukanwa sana. Simba msimu ujao Fadlu akapewa kila kitu. Yaani hivi sasa Simba alichomfanyia Fadlu Davids ni kumpa kila kitu, alafu yeye ndo ashindwe kuweza kuivusha Simba. Lakini kitu kingine pia Simba ameshatazama kwamba msimu huu ni msimu ambao utakuwa mgumu sana kuliko misimu mingine. Kwanza tuna makocha ambao wana daraja kubwa kweli kweli barani Afrika. Imagine Florent Ibenge yupo ndani ya ligi kuu. Miguel Gamondi ameshathibitisha yuko pale. Kwa hiyo ukilegalega utaaibika kaka. Ndio kitu ambacho Simba hakitaki. Nafikiri hapa bado Simba hajamaliza. Hapa kuna yule mchezaji ambaye Jayrutty alimwahidi bado kaka hajamaliza.
Kuna yule mchezaji
Ambaye Jayrutty aliahidi kwamba nitawasajilia Simba mchezaji ambaye wanamhitaji.
Tutakuja kumzungumzia mchezaji wa Jayrutty. Jonathan Sowa. Ni wazi Simba inaenda kuwa tishio katika eneo la ushambuliaji.
Hakika, na kwangu mimi nafikiri moja kati ya maamuzi ambayo Simba ameyafanya naweza nikaa na hatia tiki 100%. Yaani nilikuwa naona kabisa Simba kumpata mchezaji kama Jonathan Sowa, sio tu Yanga ambao labda ameachana naye, lakini Jonathan Sowa ni mchezaji ambaye anacheza timu yoyote hapa ligi kuu. Na hata maswaika ambao amesajiliwa, kwa mfano ule Asek Mimosa yule haingii kwa Jonathan Sowa kaka.
Kuwa
Ekuwa ni mchezaji wa kawaida mbele ya Jonathan Sowa. Yule Simba ameramba dume pale kwa Jonathan.
Kwa hiyo ni wazi Simba inaenda kuwa na striker tishio katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, kwa maana ya kisifa za striker tuliyebaki naye ligi kuu ni Jonathan Sowa. Hao wengine ni washambuliaji.
Naomba urudie kwamba kuna tofauti.
Kuna tofauti kati ya mshambuliaji na striker.
Jonathan Sowa ni nani?
Ni striker halafu hao wengine waliobaki wote ligi kuu na wajua wewe ni washambuliaji.
Yusufu, kwa nini umeamua kuzungumza hivi?
Sio nazungumza hivyo kwa maana ukienda kwenye science ya football, sio tu mimi ambaye nitakwambia, mtafute mchambuzi yoyote akupe tofauti za Jonathan Sowa na hawa mastriker wengine ambao wanatajwa. Ziko njia ambazo zinathibitisha kwamba Jonathan Sowa ni striker pase, kutofautisha na kina Prince Mpumelelo Dube ama kina Clement Mzize. Unajua sifa za striker? Kwa hivi karibuni nikimtafuta, kwa hivi karibuni utarudi kwa Meddie Kagere kidogo. Lakini hao wengine ambao wamepita, labda nikurahisishie. Mshambuliaji ni yule ambaye akiwa uwanjani kushoto na kulia yeye anaenda. Kwa mfano kama Steven Desse Mukwala yule, yule ni mshambuliaji. Prince Dube yule ni mshambuliaji. Clement Mzize yule ni mshambuliaji. Lakini striker kama ulimtazama pia Fred Michael Koublan ndo wenye hizo sifa za striker.
Kwa hiyo ni wazi Simba inaenda kuwa na safu nzuri sana ushambuliaji msimu unaokuja.
Nafikiri moja kati ya kitu ambacho Simba msimu ujao atakuwa tishio sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tazama hao aina ya wachezaji ambao wako kwenye hilo eneo. Utazungumza kwa Jean Charles Ahoua ambaye ndo kiungo mshambuliaji, amemaliza akiwa ndo top scorer msimu, si ndio? Lakini assist za kutosha. Alafu na plus na Steven Desse Mukwala. Unaona namna gani ambavyo Jonathan Sowa atakuwa na wachezaji bora sana ambao wanamzunguka. Kwa sababu nyuma ya Jonathan Sowa kutakuwa na Jean Charles Ahoua ama Maema ama Melody.
Ama Faisal.
Kushoto na kulia kuna Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia labda Kibu Dennis ama bado hatujajua Simba kwa sababu bado hajamaliza usajili. Anaweza akashusha kitu hapa. Kwa hiyo naona kabisa kuna namna ambavyo Simba msimu ujao itakuwa tishio. Unarudi namba 3 kule kuna mmoja kati ya beki ambaye Kutoka Al Hilal Omdurman. Yule ni mtu kaka. Yule.
Simba itakuwa tishio msimu ujao kwa vilabu vya ligi kuu.
Vibaya mno. Vibaya mno kaka. Yule anapanda na kushuka, kosi anamwaga kama maji. Yule.
Yusufu, tuangalie, umezungumzia kwamba bado usajili wa Jayrutty ambao aliahidi mchezaji mkubwa atatua Simba. Simba mapema jana akabandika jezi nambari 6. Ukasema kwamba Jayrutty akipigwa vizuri atasema bana hii jezi namba 6 ni Faisal.
Jezi namba 6. Jayrutty kama anatandikwa vizuri kabisa mkambana, atawatajia kirefu cha namba 6.
Yaani tumbane, tumchukue Jayrutty tumbane tumwambie bwana.
Mumpige tu vizuri, atawatajia kirefu cha namba 6. Au Simba liwe admini wa Simba yule. Moja kati ya maadmini ambao nafikiri darasani hawakuwa kwa bahati mbaya.
Admini wa Simba.
Darasani hakukaa kwa bahati mbaya. Kaweka ile picha, kaweka na nyimbo kutoka
Zanzibar.
sasa pale herufi 6.
Afu akaandika herufi 6. Ukasema Faisal moja ni 6 hizo zinakuwa of course.
Lakini mambo yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja akawa anazungumza lake, mwingine anasema ni Fei, mwingine akawa anasema nani Kante ndo atapewa namba 6.
Kante. Sasa Kante hana herufi 6.
Mambo yakawa ni mengi, kila mtu anajaribu kuangalia namna gani ya kuweka.
Lakini mimi na wewe tunawaza kwamba usajili wa Jayrutty mkubwa ni Faisal. Mimi na wewe.
Nafikiri lolote linawezekana.
Mimi na wewe wewe unawaza nani? Usajili mkubwa wa Jayrutty Simba wewe unawaza nani?
Kwani kodi una? Una kodi?
Ndio nataka uniwekea hadharani. Mimi nimetaja Faisal kwangu.
Mimi kodi nilishazifungua kaka.
Kwamba
Yaani wewe umeona hiyo ya jana, lakini nimeweka nyingine asubuhi.
kwamba
Kwa Fei huku tukuache kidogo. Lakini tukio zima ama hiki kirefu cha namba 6 ni Betway. Ni Betway.
Ni Betway.
Zimenifikia hizo.
Bwana ni Faisal Salum.
Sijakwambia kwani?
Taarifa ambazo wewe upendi Faisal akicheza Simba.
Sio kama sipendi, lakini inawezekana wewe ambazo uko nazo zinatofautiana na za kwangu. Unajua kilichopo hapa ni kuangalia namna gani ya kuhangaisha vichwa vyetu kuweza kuifungua ile kodi.
Ndio imekuwa ngumu sana.
Ndio imekuwa ngumu, lakini nafikiri Fei ni mchezaji ambaye yupo kwenye daraja la juu sana. Hakuna timu ambayo itamani kuwa naye. Na nafikiri kama nakumbuka nimewahi kukwambia kwamba kama Jayrutty ataamua kutimiza ahadi yake, ukitazama kwa mchezaji wa ndani ambaye unaweza labda ukamtaja kwenye hizo sifa ambazo Jayrutty alikuwa anamzungumzia, uache kumtaja Fei Toto. Kwa hiyo nafikiri Simba ameshaenda mara kadhaa, kwa taarifa ambazo niko nazo ameshafunga safari mara kadhaa tu Mo Dewji kumhitaji Faisal Salum Fei Toto, lakini nguvu ya Mo Dewji imeshindikana. Sasa taarifa ambazo ziko, Mo Dewji anataka kuiunganisha hiyo nguvu na Jayrutty.
Jayrutty, yani Jayrutty awe kama njia ya kumchukua Faisal.
Yani kwenye pale ambapo Mo Dewji alishindwa pale, Jayrutty anataka kupapushi pale, pafanikishe.
Kuhusiana na mambo mengi sana. Mwanzo ukasema kodi umeipata kuhusiana na Betway, ni wazi Simba huyu ni nini mpya ambaye anaenda kuingia, mdhamini mpya. Vipi kuhusiana na MBet, lakini Betway Simba kuna
Simba kwa taarifa ambazo niko nazo wamevunja tayari mkataba toka mwezi wa 6 kama sikosei. Wamevunja mkataba na mdhamini wao ambaye alikuwa ni MBet, na hivi sasa wameingia udhamini mpya na Betway. Kwa maana amepanda kidogo pia, hata dau limepanda kidogo. Kwa hiyo Betway hatakuwa sehemu ya wadhamini wa Simba msimu ujao. Kwa taarifa ambazo niko nazo hadi hivi sasa, Simba ama jezi ya Simba ambayo inapaswa inatolewa sasa na Jayrutty, iko nembo pale ya Betway utaiona.
Betway. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Kwa wekundu wa Msimbazi ni mafanikio makubwa kwa msimu huu. Tazama, hajachukua taji lolote, lakini ameingia mikataba na watu ambao wamekuja kuleta mabadiliko chanya, na naamini wataenda kuleta mabadiliko hata msimu ujao. Ameweza kumshawishi Jayrutty kuingia mkataba, ameingia pia mkataba na Betway. Maana yake anaonyesha kwamba kuna namna ambavyo amekuwa ni timu ya tofauti kwenye taswira ya nje, ukiacha na kile ambacho anakionyesha ndani ya uwanja. Nafikiri kitu ambacho pia kinavutia wadhamini ni nyakati nzuri ambazo Simba amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa. Ndio sehemu pekee ambayo inaitangaza klabu kuliko mashindano yoyote. Kwa maana haya mashindano ya ndani of course ni mashindano ambayo pia yanaifanya timu kuwa bora, lakini ikitokea umetoa taji, hata wewe nikuulize, imetokea sasa umetoa taji la kimataifa, alafu na huyu akachukua yote yote, nani ambaye atakuwa bora?
Ya ndani. Of course ni yule ambaye
Kwa hiyo nyakati ambazo Simba amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa zimekuwa zikiwavutia Wadhamini kuweza kuingia uzabuni na Simba. Kwa hiyo nafikiri Simba amepiga hatua kwenye hilo, na nafikiri hata kwenye era ya usajili sasa msimu huu haitosumbua kwa sababu kwanza ameenda robo kwa maana ameenda finali CAF Confederation, Mo Dewji anatoa pesa, Jayrutty anatoa pesa, Betway anatoa pesa.
Kombe la Shirikisho.
Kwa hiyo hata wachezaji kutoka Mamelodi usishangae.
Bana, kwa upande wa Simba wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye vichwa vya watu wengi sana ni hao ambao tumewadiscuss hapo, wachezaji kutokea Mamelodi, lakini Jonathan Sowa, lakini pia Faisal Salum. Young Africans hawapoi, wanashusha wachezaji.
Hawapo. Unanyamazaje sasa?
Wachezaji wa Yanga mulika, wamemtambulisha tena Kouma.
Ila yule engineer yule kaka, yule ni mtu hatari vibaya mno. Yaani anajua kupiga kwenye mishono vibaya. Moja kati ya viongozi ambao binafsi nimeshakili ni funzo kwa viongozi wa hivi vilabu 16 ni Engineer Hersi Said. Na nafikiri ile nafasi ya urais tu pale Young Africans haitoshi. Yaani ili mpira wetu uweze kufikia huko kwenye hizo standard ambazo tunapaswa kufika, lazima tumuongeze pale engineer. Ni mtu sana yule. Kaka yule. Moja.
Kwa mchezaji kama Kouma ambaye sifa zake zinaonyeshwa, clip tunaziona kwamba ni mchezaji hatari sana.
Yeah.
Vipi Young Africans wamelamba dumu?
Nafikiri ningeanza na sajili pia ambazo zimepita kwanza. Kwa sababu kwa Kouma tutamzungumza. Nafikiri Young Africans wameshakamilisha sajili kama 5 hivi hadi hivi sasa. Lakini moja kati ya sajili ambazo nafikiri kwangu mimi Yanga amelamba dume na naweza nikasema kwanza ni kwa Bara Musa Conte. Ni mchezaji ambaye nafikiri anakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana na tutaanza kumuona leo pale uwanja wa KMC kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo kocha anahitaji kumpata mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Kwa inawezekana mwamba leo akakiwasha pale. Lakini kitu kingine nafikiri kumtambulisha kocha mapema kwa Young Africans itakuwa na faida kwa sababu bado hajaenda pre-season, sio? Kumbuke Simba walimleta kocha wao wakiwa ndo wanaelekea kwenye pre-season. Lakini Yanga amemleta mapema, maana yake kwanza ataanza kuwatazama wachezaji wake kwenye mchezo wa leo huo dhidi ya Safari, yes.
Safari
Lakini hapo hapo amemsajili, kwangu mimi mmoja kati ya usajili ambao Yanga ameufanya bora kwa wachezaji wa ndani ni Offen Chikola. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini na kitu kikubwa sana. Ni wachezaji ambao ili waweze kukupa kile ambacho wako nacho, kwanza unahitaji kuwapa imani. Na of course Yanga amethibitisha kumpa imani. Maana yake hadi wanafika kwenye hatua ya kumsajili ni wanaonyesha namna gani ambavyo pia wanathamini vya nyumbani. Kwangu mimi pia narudi kwenye eneo lingine, namna ambavyo Ally Kamwe na idara zima ya habari ya Young Africa imekuwa bunifu. Kuna kipindi kipi amekifungua hivi sasa. Unaona namna ambavyo kinakuwa kinaenda sana. Lakini tukirudi sasa kwenye kikosi cha Yanga, msimu uliopita Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wanatosha kabisa kuipa timu pinzani joto. Yaani hao tu walikuwa wanatosha kuwafanya wapinzani wahisi joto la Young Africans. Sasa plus na Alassane Kouma, unamplus Bara Conte, unamplus Ekua, unamplus kocha mpya ataweza kwenda kuunganisha zile sifa za wachezaji ambao wamewasajili na wale ambao walikuwepo, ndio kitu pekee ambacho pia natamani kuona.
Yakuwa.
Lakini kwangu mimi nafikiri kwa mchezaji kama Kouma, ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye yupo kwenye klasi hali ya juu, lakini sifikiri kama yupo kwenye hiyo daraja ambalo naweza kumlinganisha na Khalid Aucho. Yaani lazima heshima ya Aucho tuiweke, alafu ndo tumlete Kouma. Alichonacho hivi sasa hapaswi kucheza kama Khalid Aucho. Na nafikiri kwangu mimi huyu Kouma atakuwa hatari kuliko Musa Barakonte.
Naomba urudie kwamba
Kwangu namna ambavyo namtazama Kouma atakuwa hatari zaidi kuliko Musa Barakonte.
nini umekiona? Nini umekiona?
Swali zuri sana. Kwanza, kitu cha kwanza, ukimtazama Kouma ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ana mambo mengi sana. Lakini kitu kingine ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kuiendo pressure ya mashabiki kuweza kuonyesha kila alichonacho. Kwangu mimi naamini kwake itakuwa ni rahisi kwa sababu wachezaji wengi ambao wanaingia kwa matarajio makubwa sana huwa wanashindwa kuperform na kuonyesha nini ambacho wako nacho. Kwa sababu huwa wanahitaji kuweza kuiendo pressure then ndo waanze kuonyesha kile walichonacho. Sasa Musa Barakonte ni miongoni mwa wachezaji ambao wana pressure hadi hivi sasa. Kwa sababu alikuwa anahusishwa kwenda Simba, lakini baadaye Young Africans akapata saini yake. Kilichobaki unaona hata Young Africans mashabiki namna ambavyo wanaenda kuthibitisha kuwa wamempokea vizuri kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa kilichobaki namna gani ambavyo pia yeye anapaswa kuwathibitishia yeye ni mchezaji bora. Kilitokea kwa Deborah Fernandez Mavambo. Nafikiri katika usajili wa Simba msimu uliopita Deborah ndo mchezaji ambaye alitajwa sana. Lakini hadi hivi sasa amemwacha Jean Charles Ahoua pale.
Yeah.
Amemwacha Yusuf Kagoma pale.
Amemwacha Steven Desse Mukwala, amemwacha Mutale pale kwa sababu alishindwa kuiendo pressure kutoka nje kwa mashabiki.
Joshua Budo Mutale.
Kwa hiyo pressure ya mashabiki kuna namna ambavyo inawatafuna wachezaji kushindwa kuonyesha nini ambacho wako nacho. Kwa hiyo kuanzia hapo kwangu mimi namuona kabisa Kouma akienda kuwa mchezaji tishio kuliko Musa Barakonte, japokuwa simuombei kwamba, simaanishi kwamba Barakonte hato perform, lakini nampa kwa sababu hakuna ambaye tumewaona wote hatujawashuhudia, lakini nampa advantage ya yeye kwenda kufanya vizuri zaidi.
Bana, Tumalizie na hili. Tumezungumza.